Anaweza kupiga simu kwa wachungaji anasema, wachungaji, niko na crusade kubwa sana, kujeni pamoja na washirika wenu.
We would smile.
Tutafurahi,
We'd want to nod our head.
tunaweza kutingiza vichwa vyetu, lakini katika fikra zetu
But in my mind, we're saying, I'm not bringing my people.
sipeleki washirika,
That guy might steal my sheep.
huyo ataninyang'anya washirika.
Yeah.
Sio ni kasumba yenye na affect wachungaji.
We didn't trust each other.
Yes.
But this is what happened.
Hii ndio ilifanyika.
The more we prayed together as pastors, the more the walls came down.
Tulipozidi kuomba pamoja, vile ukuta ulianguka.
The more we got to know each other
Wakati tulijuana sana
and developed a heart for each other.
na tukaweza kuwa na umoja na mwingine,
And really, it started that we just prayed for our city.
lakini tulitangulia kuanza kuombea mji.
But before long, the walls were down, and now pastors started to open up and share personal needs.
Lakini sasa baada ya hiyo wachungaji wakafunguka mioyo, wakaanza kushiriki mambo yaliyokuwa yakiguza mioyo yao.
And God was building a wonderful relationship.
Na Bwana Mungu akaleta ushirika na uhusiano mzuri, na kukawa na umoja, na kukakuwa na ushirikiano, na kukakuwa na kukua.
There was unity. There was harmony. There was growing love. Now, every once in a while, someone would say, let me bring up some business.
Mwingine akatoa maoni akasema wacha tuanze biashara.
And I would say, uh-uh, we're not here to do business.
Mwingine akasema hapana, kukutana kwetu hatufanyi biashara, tuko hapa kuomba tu.
We're only here to pray. But here's what happened.
Hapa ndo kitu kilifanyika.
Pretty much all the leaders said, okay, let's start a separate organization just to do business.
Akasema mmoja ya kwamba ni sawa, wacha tuanzishe shirika tofauti la kufanya biashara.
It really started out of the prayer movement.
Tulipoanza maombi ya kuzunguka,
And that separate organization is still going on today.
na shirika la kujijenga kiuchumi pia likawa linaendelea.
So we prayed for like up to 2 years.
Tuliomba kama miaka miwili,
Now the walls aren't completely down.
ukuta pingamizi zote umevunjika, wachungaji wamependana na wakaaminiana.
Now the pastors loved each other. And they trusted each other. And then three of our churches,
Lakini na makanisa matatu, kanisa langu moja,
my church was one of them, we decided that we would bring in an evangelistic outreach.
tukasema tutaleta kongamano la kiuinjilisti.
It cost a lot of money.
Ilihitaji na gharama ya pesa nyingi.
But the three churches, the three pastors, we said, we will cover all the expenses.
Makanisa yetu matatu, machungaji wakasema tutaweza kugharamia pesa zote zinazohitajika.
But we really didn't want people involved.
Hatukutaka watu wengi wahusike.
So we said, we want to involve all of you. We want to invite all of you.
Tunataka kushirikisha wengine wote.
And we made a solemn promise.
Na tukahakikisha tukafanya ahadi hii
To every pastor, this is what we said.
kwa kila mchungaji.
If you come, if you bring your people,
Hii ndio tulisema, ukija na washirika wako
and one of your people responds,
na washirika wenye wako wakiitikia mwito,
we will make sure we send them back to your church.
tutahakikisha tumewarudisha tena kwa kanisa lako.
And we honored that pledge.
Na tuliweza kukiri hiyo na tulifanya hivyo.
Yeah.
Walikuja na tukawarudisha.
People trusted each other.
Watu waliaminiana.
So it was intended to go 3 nights.
Tulishiriki jioni revivals tatu.
We had to get the biggest building we could get,
Tukatafuta jengo kubwa,
the biggest church in town.
kanisa kubwa mjini
It would hold 700 people.
ambayo inashika watu 700.
But the first night,
Usiku wa kwanza
1,000 people showed up.
watu 1,000 walikuja,
What that meant was 300 people could not even get in the building.
ambapo watu 300 hawakuwa wanaingia kwa hiyo kanisa.
But somebody had thought of that,
Mtu alikuwa amefikiri
and they had tickets printed up.
kwamba walikuwa wakijitenga
So each of those people got a ticket.
ya kuuza tikiti.
And the next night they were first in line.
Kesho yake walikuwa wanatangulia kuwa mlangoni.
It was supposed to go 3 nights.
Ilifaa twende siku tatu mfululizo.
It went 3 weeks.
Ilikuwa ni ya wiki tatu.
And the response was overwhelming.
Na mwito kuitikia kulikuwa kwa hali ya juu.
Sometimes 40 or even 50% of the crowd.
Kila mara wakati mwingine asilimia 40 ama 50.
At the end, when the gospel was presented,
Na mwisho injili ilikuwa inahubiriwa.
many people were converted.
Wengi waliweza kubadilishwa.
And at the end of 3 weeks,
Baada ya juma tatu,
the time came to call a halt.
muda wa kumaliza ulipofika, wakaongeza idadi.
And they added up the numbers. And now this is not quite, but close to
Haikukuwa karibu elfu, lakini ilikuwa karibu watu 1000.
Except if Christ is the Savior.
Haingeweza kufika hapo kama Kristo hangekuwa mwokozi wao.
Yeah, amen. Hallelujah. Many churches grew.
Makanisa mengi hufanya.
Some churches had so many new people they had to add an additional service.
Kuna wengine wakiwa na washirika wanaookoka wakijaa wanaongeza na idadi ya ibada.
My church grew,
Kanisa langu lilikuwa,
but we already had two services.
tukaanzisha tukawa na ibada mbili.
In 6 weeks, we baptized 56 people.
Kwa juma 6 tukabatiza watu 56.
Entire families got saved.
Jamii nzima zilikuwa zinaokoka.
Parents and children alike.
Wazazi pamoja na watoto walikuja kwa Yesu.
It was a glorious move.
Ilikuwa ni mtembeo mkuu wa Mungu.
So we said, why did God walk this way?
Kwa nini Mungu alitembea kwa njia hii?
Why were these results so spectacular?
Kwa nini matokeo haya yawe mazuri?
I want to go back to Psalm 133.
Nataka turudi nyuma kwa kitabu cha Zaburi 133.
Verse 1 says, how good and pleasant it is when brothers dwell together in unity.
Mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
That tells me this song is about unity.
Hapa inazungumzia wimbo huu unahusu umoja.
Verse 2 talks about the oil that falls on the beard and the robe of Aaron the priest
Mstari wa pili unazungumzia vile mafuta yanapomiminika kutirika kutoka kichwani mwa Haruni kwa vazi lake mpaka kwa miguu.
But look at verse 3.
Angalia mstari wa tatu,
The second part of verse 3.
sehemu ya pili.
For there God bestows his blessing.
Maana hapo ndipo Bwana ataamuru baraka.
Now the King James Version,
Katika tafsiri ya King James,
that's almost the oldest version of the English Bible, it puts it even more strongly.
ambayo ndio tafsiri ya kwanza kabisa, inasema kwa nguvu zaidi.
For there God commands the blessing.
Hapo ndipo Bwana anaamuru baraka.
Where is the there? Where is the there?
Wapi? Hapo ni wapi?
The there is the context of unity.
Inahusisha kifungu cha kuleta umoja.
How good and pleasant it is when brothers dwell together in unity.
Tazama jinsi ilivyo ya kupendeza ndugu wakikaa kwa umoja.
For there God commands his blessing.
Maana pale ndipo Mungu anaamuru baraka.
That's what happened.
Hiyo ndio ilifanyika.
God loved the unity,
Mungu anapenda umoja na anaachilia baraka zake.
and he brought his blessing. Through this, I can tell you more stories like this.
Kupitia hii naweza kuambia hadithi nyingi.
But this works in America.
Kile kinafanya kule Marekani inahitaji kufanya pia Afrika.
Would this work in Africa? And of course, the answer is yes.
Kama Kristo ndiye kichwa cha kukutana.
So now this is the core value of Barnabas Africa Ministry.
Kwa hivyo hii ndio umoja ya huduma ya Barnaba hapa Afrika.
That's what our ministry in Africa is called.
Hiyo ndio mwito wa huduma yetu hapa Afrika.
In America, we're Barnabas Factory.
Sisi tunatoka kwa ushirika wa Barnaba.
Yeah, Barnabas Factory.
Tuliwazilisha wa Barnaba huduma.
And then over in Africa, we're Barnabas Africa Ministry.
Kwa hiyo hapa Afrika tuna huduma inayoendelezwa ya Barnaba.
And I didn't tell you the beginning of one.
Sikuambia mwanzoni wa hii,
During our very first seminar,
tukikuwa na utangulizi kwanza mapema,
year was 2008.
ilikuwa ni mwaka wa 2008.
God woke me up in the one night,
Mungu aliniamsha kwa usingizi usiku mmoja na nikahisi akinizungumzia.
and I felt him talk to me. He said, I want you to teach about unity.
Akaniambia, nataka uende ufundishe kuhusu umoja.
We had our curriculum already.
Tuka mipangilio kama hiyo mapema,
Unity was not part of it.
na umoja haikuwa mojawapo ya hiyo,
But I was sure that I had heard God.
lakini nikahakikisha kwamba nimemsikiza Mungu.
So we carved out some time and we talked about it.
Kwa hiyo tukajiandaa na tukaanza kufundisha.
And now, as I say, unity is a core value.
Kwa hiyo umoja ni kitu muhimu kwa maisha ya mtu.
Everywhere we hold a seminar, we teach about unity.
Mahali popote ambapo tunakuwa na kongamano lazima tuzungumzie umoja.
And the end result is pastors work together where we go after we've been there works better than they did before.
Matokeo ni kwamba wachungaji wanaanza kufanya kazi pamoja na tunakuwa na matokeo mazuri ya kwamba wanaendelea vizuri kwa umoja.
But what are the deeper blessings?
Kwa maana kunahitaji kuwa na baraka za kindani.
We've seen them here.
Tumeziona hapa Afrika.